Kuna vumbi siku hizi.
Vumbi tu, maji, tope.
Tope kweli.
Tazama jamani. Nisafishe kabisa hii gari yangu.
Imechafuka sana hii gari. Bado inavutia.
Ndugu yangu, chakale dhahabu watu wanasema.
Ni kweli.
Kwa nini ulikuwa hujaosha gari?
Tafadhali usilalamike.
Tazama nguo yangu imechafuka.
Tafadhali usilalamike kwa sababu nilikuwa na mambo mengi.
Nitaingiaje kanisani hivi? Nitaingiaje kanisani hivi?
Hamna shida, tumeshafika hapa kwa fundi, hakutakuwa na shida.
Karibuni, tunaweza tuwasaidie nini?
Samahani, naomba utuzibie pancha.
Aha.
Leo ni siku yetu ya muhimu sana na tumepata shida ya pancha, lakini pamoja na pancha gari ni chafu sana na tunaenda kwenye harusi kanisani sasa hivi.
Usiwe na wasiwasi, inaweza kuwasaidia mara moja, usiogope.
Usiwe na wasiwasi, mambo yatakuwa mazuri tu baada ya muda mfupi. Tairi hiyo ya mbele.
Sawa kabisa.
Mimi sioni kama umechafuka.
Hapana, hii ni siku yangu. Mimi najua thamani ya hii siku.
Lakini hatuwezi kukaa hapa, tunaona palivyo pachafu pachafu. Babu we! Hivi hatuwezi kupata sehemu ya kukaa, mimi sioni kama tunaweza kukaa.
Msijali, sasa hivi ngoja niwaandalie mahali pa kukaa.
Msiwe na wasiwasi. Sasa hivi dakika hii tu moja mtang'aa bibi harusi. Hiyo shelo chafuko sio na wasiwasi kabisa. Gari itakuwa safi. Dakika hii tu.
Happy.
Abe babu.
Hebu mlete bibi harusi.
Twendeni tukakae.
Hapa.
Wacha we. Kama kanisani vile. Sijui niwafungishe mimi mwenyewe mzee.
Mchungaji anatusubiri.
Mchungaji anasubiri. Sawa. Sasa najua usafi ni jambo la muhimu sana sana sana. Na hata kwenye gari. Unaponunua gari lako unatakiwa ulitunze katika hali ya usafi. Mnanielewa eh?
Ndio.
Usipotunza katika hali ya usafi gari inaweza kuharibika mapema, yani ikaharibika haraka. Na vile vile kwa mfano kama unatembea usiku, taa haziwaki, haziwezi kuwaka kwa sababu ya ule uchafu. Yaani haziwezi kutoa mwanga wa kutosha kwa sababu ya ule uchafu. Na hata kama ni mchana, ukipiga indicator watu hawataona kwa sababu ya ule uchafu. Na inaweza kusababisha ajali. Unanielewa?
Kweli kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo ni kuhakikisha gari inakuwa katika hali ya usafi. Kama vile gari inavyohitaji usafi, pia sisi tunahitaji kuwa wasafi na mazingira yetu kuyaweka katika hali ya usafi, kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni safi na salama. Mnanielewa eh?
Ndio.
Na pia sio mazingira tu, hata sisi wenyewe tuwe wasafi na hata chakula chetu kuhakikisha kwamba tunakuwa wasafi katika chakula, la sivyo tunaweza kusababisha hata madhara mabaya au kifo kabisa. Mnanielewa?
Ndio.
Hey, nakumbuka rafiki yake baba yangu alikuwa anaitwa Sam. Sam alikuwa mchapakazi mzuri sana. Na kule kijijini alikokuwa, katika kijiji fulani, alikuwa ni mfugaji wa kuku. Basi wanakijiji wote tulikuwa tunafurahi, tunakula nyama, tunakula mayai. Yaani ilikuwa ni furaha kweli kwa wanakijiji wote. Lakini Sam shida yake ni moja tu. Alikuwa hawezi kuhakikisha mazingira yake yanakuwa safi. Na siku moja kuku wake walipata homa ya matumbo. Sam alikuwa hajali usafi. Anaenda anahudumia kuku, akirudi saa chakula wala hata hanawi mikono, anakuja anakula. Siku moja tukasikia Sam amekufa.
Ilitia huzuni kijijini, tulisikitika vibaya sana, watu walilia. Baadaye nikaja kuuliza, jamani, mzee Samu amekufa kwa nini? Akasema, oh, Samu kuku wake waliugua homa ya matumbo. Basi katika kuugua kule, yeye akaenda kuwahudumia kuku wale. Maskini alipohudumia hakujali usafi kama kawaida yake, akaja akala chakula. Maskini Samu akapata homa ya matumbo. Alipo akaugua akaugua, mwisho akafa. Ilikuwa huzuni kubwa sana. Kumbe alikufa kwa sababu hakujali usafi.
Safi.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa wasafi, hata kama tunachapa kazi kule kazini, lakini tuhakikishe kwamba tukishatoka kazini tujisafishe, tuwe safi, kwa sababu maradhi ya mifugo yanaweza kumshika hata mwanadamu na kumuua kabisa. Umenielewa eh?
Ndio.
Napokula ice cream natupa karatasi kwenye chombo cha takataka, na kisu kikali nakata vipande vidogo vya mti. Si vizuri, hapana, huwezi kuwa hivyo. Takataka zinapaswa jalalani. Tunza mazingira, wapende wanyama, ndiyo sehemu ya ulimwengu. Kumpenda jirani ni jambo zuri, yote ni zaidi ya neno. Napokula jojo, ladha inaisha, naitupa kwenye chombo cha taka. Napokunywa soda na soda inapoisha, naitupa chupa kwenye hifadhi. Si vizuri, hapana, huwezi kuwa hivyo. Takataka zinapaswa jalalani. Tunza mazingira, wapende wanyama, ndiyo sehemu ya ulimwengu. Kumpenda jirani ni jambo zuri, yote vi zaidi ya neno. Tunza mazingira, wapende wanyama, ndiyo sehemu ya ulimwengu. Kumpenda jirani ni jambo zuri, vyote vi zaidi ya neno. Tunza mazingira, wapende wanyama.
Sisemi kwamba ufugaji ni mbaya. Ufugaji ni mzuri sana kwa sababu unatupatia fedha na unatusaidia kuendesha maisha yetu. Lakini mara unapohudumia mifugo yako ni vizuri unawe mikono. Na pia unapoingia mezani kula, nawa mikono kwa sabuni. Uhakikishe mikono yako inakuwa safi, usije ukawa kama mzee Sam. Mnanielewa eh?
Ndio.
Muhimu sana kunawa mikono ukiwa mezani. Kijana wangu, mbona hema?
Kazi tayari. Gari iko safi kama nilivyokuwa nimewambia.
Mimi mtang'aa bibi harusi. Na tabasamu kidogo sasa. Gari iko safi
Asante sana.
Na kaua kake yako.
kabisa kabisa kabisa.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa, karibuni tena.
Nakushukuru sana.
Harusi njema.
Kazi nzuri sana umefanya.
Asante sana.
Mmenitengenezea gari langu vizuri na
Haya, harusi.
Sawa kabisa.
pia mmenioshea gari langu vizuri.
Sawa.
Nawashukuru sana.
Sawa.
Haya.
Na mimi tangu leo nawaahidi kwamba gari langu litakuwa katika hali ya usafi na katika hali nzuri wakati wote, ili niwe salama katika maisha yangu pamoja na mke wangu mtarajiwa.
Sawa kabisa.
Haya, karibuni sana.
Asante sana.
Harusi njema.
Aya, asante sana.
Inapendeza sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Pendeza. Haya, bye.
Bye. Bye.
Wanaenda hao.
Bye.
Ubwabwa.
Wa. Hiyo kadi ni babu. Napata kadi ya jioni.
Ndugu yangu sijapata kadi, lakini natamani huo wali ningeula.
Kwa nini sasa babu? Ningeenda kula.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 24.
Kila mtoto ana haki ya kupata maji safi na mazingira safi ya kuishi.
Maisha mazuri ni yale unayopata mahitaji yako.
Maisha mazuri ni bembea, kalamu, kitabu, penseli.
Maji ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, na ukikosa maji hutaweza kuishi, na ukipungukiwa na maji mwilini unaweza ukafa ukapoteza maisha. Na maji hutumika kufanyia kazi mbalimbali.
Unatumia maji ya kufua viatu.
Natumia maji mukusafisha vyombo.
Minatumia maji ya kusafisha nyumba.
Maji ni muhimu kwa watu. Maji ni muhimu maishani. Maji ni muhimu kwa wanyama, kwani bila maji hatuwezi kuishi. Maji twatumia kwa usafi. Maji twatumia kupikia. Maji twatumia kuoga, kwani bila maji hatuwezi kuishi. Maji, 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 maji.
Hivi babu, ulikuwa na maji kama haya kipindi ulichokuwa mtoto?
Mjukuu wangu, ilikuwa shida kweli sisi kupata maji. Maji kama haya. Nakumbuka nimetembea au nilitembea kilomita nyingi sana kama mtoto kwa ajili ya kutafuta maji. Yaani maji yalikuwa mbali sana. Wakubwa kwa wadogo, wazee kwa watoto, wote tulisaidiana kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta maji ya kunywa, ili tuweze maji hayo yaweze kutusaidia kwa kupika au na kufanya usafi pia. Lakini sasa hivi katika kile kijiji ambacho nilikuwa naishi kuna mabomba mengi tu. Kwa hiyo sasa hivi wanapata maji safi na salama. Ngoja kwanza nikate kiu.
Ni mwenyewe na
Pole sana babu.
Imenipalia. Nasikia siku hizi bana, katika nchi nyingi za Afrika bado kuna shida kubwa sana ya maji. Yaani watu wanateseka sana kwa kukosa maji. Lakini kuna njia ambazo tunaweza kufanya kwa ajili ya kuhifadhi maji. Nasikia eh?
Na kuyasafisha kwa njia ya bomba kwa watu ambao wana shida na maji. Wengine wanachimba visima virefu na huko wanakuta maji wanakuwa wanatumia. Lakini pia kuna njia ya kutengeneza matenki na kuhifadhi maji ya mvua wakati yanadondoka kutoka kwenye bati. Unanielewa? Na yale maji baadaye yanatumika kwa kusafisha, tunasafirisha kwa mabomba kupeleka kwa nchi ambayo, maeneo ambayo yana shida na maji.
Kwa kama vile kuvuna maji. Wanasema kuvuna maji.
Waswahili wa siku hizi mnasema kuvuna maji.
Kuvuna maji.
Sisi tunasema unatunza maji kutoka kwenye bati. Kumbe ni kuvuna maji.
Kuvuna maji.
Ndio Kiswahili cha sasa. Najua dhambi ni wakati ambapo mwanadamu anakuwa mchafu ndani.
Ndio babu.
Na ni Yesu pekee ambaye anaweza kusafisha. Nitawasimulia na kuwaonyesha mchezo fulani. Mko tayari?
Tuko tayari.
Haya, kaeni tayari kwa mchezo.
Haya babu.
Ngoja niweke maji. Wekeni maji yenu pembeni. Wekeni maji yenu. Hapo mwanzo kulikuwepo na Mungu. Mungu, njoo. Wewe ni Mungu. Elezea.
Yaani hilo jina nafurahi sana kusikia.
Na Mungu aliumba wanyama, ndege, miti na kila kitu. Na baadaye alimalizia nini? Unajua Happy, baadaye Mungu alimalizia kuumba nini?
Ndio.
Alimalizia kuumba nini?
Mwanadamu.
Sawa kabisa. Sasa wewe utakuwa mwanadamu. Unakaa hapa. Unaona? Basi Mungu, yani wewe sasa ndio Mungu. Alikuwa na uhusiano mzuri na wanadamu, waliishi vizuri kwa matumaini, wakapendana. Unaona?
Ndio babu.
Mnaweza ukashika hata mikono yote. Wakapendana kabisa. Mpango wa Mungu ilikuwa mwanadamu aishi maisha ya milele pamoja na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu alimpa uhuru mwanadamu. Alitaka mwanadamu achague mwenyewe kama anaweza kumpenda Mungu bila kulazimishwa au yani anavyotaka mwenyewe. Ni ajabu kwamba yani wanadamu tulishindwa kutumia uhuru wetu. Kwa hiyo mwanadamu akawa mbali na Mungu, akageuka, tukageukia mambo yetu wenyewe. Na ilikuwa kama bonde refu hapa katikati, bonde refu ambapo kiasi kwamba Mungu angejitahidi, hata kama angejitahidi kumtafuta Mungu, kumtafuta mwanadamu, lakini hawezi kumpata. Si unaona?
Ndio.
Hawafikiani. Lakini akaja Yesu. Mteja ameondoka bwana. Mteja ameondoka. Anaweza kumtumia nani? Huyu hapa, mpiga picha. Wewe. Huyu Yesu akaja. Akaja. Sasa Yesu alipokuja, akaja kama mkombozi wa wanadamu. Yeye akawa kama akawa ni mpatanishi wa Mungu na mwanadamu. Kiasi kwamba sasa Mungu anaweza akamshika hivi na mwanadamu akamshika Yesu. No. Sasa wote wakawa pamoja. Kwa hiyo uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu ukarudi kupitia nani? Kupitia Yesu.
Yesu.
Umeelewa eh?
Hapo nimeelewa.
Kwa hiyo Yesu ndiye alileta ukombozi wa mwanadamu. Alileta ukombozi, alileta uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu.
Na mwanadamu. Hapo nimeelewa kabisa. Happy.
Mwenyewe.
Siku ya furaha, siku ya furaha, wakati Yesu, wakati Yesu, wakati Yesu alipoosha dhambi zangu. Siku ya furaha, siku ya furaha, siku ya furaha, siku ya furaha, wakati Yesu, wakati Yesu
Ilikuwa ni furaha sana siku ambayo nilimpa Yesu maisha yangu. Ni kama vile ambavyo tumesikia kwenye wimbo uliopita sasa hivi kwamba Yesu alisafisha dhambi zangu zote na kunifanya kuwa kiumbe kipya, na sasa nina raha ndani ya Yesu. Na haya tunaweza kuyapata katika Biblia. Hata kama watu wanasema Biblia yangu imechakaa, lakini ina maneno ya Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Mstari wa 9 huu ndio naupenda. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Unasikia?
Ndio.
Kwa hiyo unapoungama dhambi unasafishwa, unakuwa mpya, unang'aa.
Nakuwa mpya. Nang'aa.
Neno la siku.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa miaka mingi sana iliyopita, lakini bado kuna mambo mengi ya muhimu ambayo tunaweza kuyapata kwenye kitabu hiki na tukajifunza kwayo. Mnanielewa?
Sawa kabisa.
Happy.
Babu.
Umechora nini leo?
Nimechora ile bibi harusi aliyekuwepo hapa leo.
Bibi harusi aliyekuwepo leo.
Happy.
Abe.
Nafikiri siku moja utakuja kuwa bibi harusi mzuri sana.
Na mimi nafikiri utakuja kumtafuta bibi harusi mzuri sana.
Mtoto, najua hapo ulipo kuna wasanii wengi na wewe ni mmoja wao. Kwa hiyo usikate tamaa wala usiogope. Chora tu picha yako na unitumie kwa anwani ni Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292 Arusha, Tanzania. Ni Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292 Arusha, Tanzania. Nitafurahi sana kupata picha kutoka kwako.
Siku moja nitakuja kwa bibi harusi mzuri kama huyu.
Zaidi ya huyu Happy.
Haya, kwa
Bye.
Bye bye.
heri.
Bye.